Katika suala la elimu kusoma kwa Uislamu ni jambo la lazima la wajibu.
Tunaam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutafuta elimu au kusoma ni lazima kwa kila Muislamu, awe mwanamke au mwanamume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo jambo la elimu ni la lazima, si la khiari.
Ndio. Yeah, ndio.
Na mtu kama atakuwa hakusoma basi ana majibu, ajitayarishe maswali atakayoenda kuulizwa kesho, kwa sababu kusoma ni jambo la lazima. Na ndio maana kweli amri ya kwanza iliyokuja na kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni neno ikra, soma, alipokuwa katika pango lile.
Kra.
Kwa hivyo hiyo ni kweli, ndugu Said ametukumbusha hapo, na sisi tumebidi tukokoteze kwa sababu ya huo umuhimu.
Kweli.
Haya, ndugu Said yeye taarifa zilizomgusa ndio hizo za mwangaza kuangaza tena.
Kuangaza, lakini hajaangaza sana kwa sababu naibu gavana sasa Isaac Mutuma kidogo ameshikilia hatamu kidogo tu.
Ni matumaini tu. Ikra.
Wewe mkubwa.
Naam,
Okay, kidogo mimi nimerudi nikichangia kuhusiana haya masuala ya masomo.
ndiyo.
Ndio.
Katika kisomo, unajua masomo hata tuseme ni majaliwa tu yake Mungu, kwa sababu ukiangalia kidogo, tukirudi hapo nyuma, na hii tuongee ukweli, hali hapo ukiangalia masomo wakati ambapo tulikuwa wa rais wetu Moi, masomo ilikuwa ngumu kidogo na sasa wale walikuwa hapo nyuma, ndugu yangu, nakuambia wengi sana hawakusoma, hawakufanikiwa.
Sana. Ndiyo.
Lakini ukiangalia kwenye maisha ama kwenye akili zao wako sawa, wanajaribu, lakini hawangefaa kudharauliwa.
Ndiyo. Ni kweli.
Basi hawa wale wenye vyeti gushi ndio mimi huwanga wananiuma, huwanga wanatoa wapi haya mavyeti gushi, wanaenda nazo, wanabahatika, wanapata kazi, na ilhali unapata wale ambao wasomi wenyewe hawana kazi.
Wahalali hawana kazi.
Wewe umetoka umeenda umesomea kozi fulani, lakini hauwezi ukapata kwa sababu kuna mtu hapo mbele ameshakufungia. Kuna mtu hapo mbele katika ile nafasi yako ambayo ungefaa kuingia, hauwezi ingia kwa sababu tayari yeye ashanyakua ile nafasi.
Ndiyo.
So mahali pale kidogo katika masomo hapo kidogo muangalie, kwa sababu kuna wengi sana wamesoma wako na uwezo ya kufanya kazi fulani, na kuna wengi ambao pia hawajasoma, lakini sijui shida hapo iko namna gani. Hata nimekosa hapo la kusema. Kweli ndio pale.
Asante sana. Ni kweli mimi pia naunga mkono kauli yake ni kwamba kisomo si lazima hivyo, japo kina umuhimu wake, lakini katika swala la kwa sababu wako baadhi ya wanasiasa ambao hawakusoma lakini wamefanya vyema kabisa katika uongozi wao, na tunagundua ya kwamba wale ambao ni wasomi katika siasa ndio wabaya zaidi.
Ndio.
Yaani kila unavyozidi kuwa msomi ndivyo unavyozidi kuwa mbaya katika maendeleo, katika ule uongozi wako. Kwa hivyo ni jambo ambalo si la kutiliwa maanani sana, lakini japo ni muhimu katika swala zima hili la uongozi.
Ni kweli kabisa, manake pia inalingana ni masomo yapi. Unajua kuna watu wanasema kwamba huku nje wao wamesomeshwa na maisha.
By the way,
Wamesomeshwa na maisha. Watu wanasema wako na akili za kuzaliwa.
za kuzaliwa. Na ni kweli kuna watu naangalia viongozi wazuri.
Yeah.
Tizama Rais Moi hakuwa msomi wa kupindukia.
Lakini alikuwa mwalimu.
Ndio alikuwa mwalimu, lakini pia japo unajua zamani standard 7 ya zamani huwezi kuifananisha na form 4 ya sasa au hata university ya sasa.
Kweli kweli.
Lakini tizama kile kiwango cha usomi wake alafu na kiwango cha uongozi wake. Uongozi wake ulikuwa wa hali ya juu sana, kiasi ya kwamba akatuzwa haswa tuzo ya profesa wa siasa kwa sababu jinsi alivyokuwa akizicheza siasa na maendeleo kwa ujumla. Kwa hivyo lazima tupime maji na unga, unajua, kwa sababu hapa sisi tunachohitaji, tunataka kula sembe, tunataka kula ugali. By the way, sima kwa kizungu inaitwa
Cornmeal mash.
hiyo ndio sima hiyo, na ugali
Hiyo ndio sima kwa kizungu. Ugala, ugala. Hiyo tumekataa hiyo. Hatuwezi tohoza ugali iwe ugala. Inaitwa cornmeal mash kwa kizungu ambacho kwamba kinaeleweka, yani the very official language of the England of the English of the Queen Elizabeth.
cornmeal mash. Haya bwana, acha tutamatishie hapo awamu yetu ya kwanza, kwa sababu ni saa 1:55, ili tupunge unyunyu na pia tupishe matangazo angalau ndio tuzidi kuwa hapa mjini.
Kweli kweli.
Unajua hili jiji bila haya mambo haya au rongo, utampata Mua Daily mambo yakiwa baraste Daily atakuwa anakuja kama sasa hivi tutakuwa tunaonekana tu.
Ndio. Kweli.
Tunatamba tu kwenye anga hizi.
Bwana mimi namo hapo ndo ninawaachia sasa. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman. Nawaacha kwenye mikono ya daktari anayetibu kwa kutumia mabomba, anatibu ugonjwa wa kuangalia kwa jicho la tatu, anatibu kwa mabomba ya ukweli na Omar Khalfan. Na nawashukuru watangazaji wetu kwa kuingia kwenye uchambuzi wa magazeti, na pia nimshukuru Muhammad Ibn Rajab kwa kufika mapema na kuwezesha kwenda online, na wote ambao kwamba wamehusika katika siku hii ya leo asubuhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Hamid Suleiman nimetoka.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana wakili Abdul Hamid Suleiman. Msikilizaji wewe tuama papo hapo, usikibonyeze kidude, mengine mengi mazuri yanakuja kwa mtindo wa kivyake.